Hatimaye rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda kwa mara ya kwanza ametoa neno kuhusiana na ngoma ya Harmonize ya I Made It, ngoma ambayo ameshirikishwa humo ndani akiwa pia na msanii kutoka nchini Kenya Bien wa Sauti Sol. Rapa huyo kutokea nchini Marekani amemwagia sifa nyingi sana Harmonize na amemwambia kwamba wimbo wake ni mkubwa kinoma noma. Lakini pia rapa Bobby Shmurda ametupa dongo kwenda kwa wasanii wenzio wa Marekani na kuwaambia kwamba ngoma ya I Made It ni ngoma ambayo haijatumia gharama kubwa, lakini ni bonge la ngoma, tofauti na nyimbo nyingi ambazo zinatumia pesa nyingi lakini quality yake ipo efu kabisa. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Rapa Bobby Shmurda amempigia saluti Harmonize kwa hii project ambayo ameiandaa kwa kumshirikisha humo ndani, lakini pia kumweka Bien wa Sauti Sol, na goma limetoka, yeye mwenyewe amelikubali kabisa. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kupitia akaunti yake ya Instagram Bobby Shmurda, huko ndipo alipomwagia sifa Harmonize na kuisifia ngoma yake ya I Made It. Cha kwanza kabisa aliposti cover ya wimbo wa I Made It, cover ambayo ilikuwa ina picha ya Harmonize, picha yake yeye Bobby Shmurda pamoja na picha ya Bien wa Sauti Sol, alafu akaandika ujumbe uliosomeka kwamba "This date the hottest song out of all that money you will putting up behind the bullshit idiot music. I need authentic Harmonize. I can't wait to come to Africa." Yani hapa akimaanisha kwamba ngoma hiyo ni ya moto kinoma noma, tofauti na ngoma nyingi ambazo amezishuhudia watu wanaweka pesa nyingi kwelikweli kwenye hizo ngoma lakini hazifanyi vizuri. Inaonekana ngoma ya Harmonize haikutumia gharama kubwa, lakini yeye mwenyewe ameukubali mdundo na kumwambia Harmonize kwamba anatamani kuja Afrika muda wowote kuanzia sasa, yani anaona kama vile anachelewa. Watu wengi walikuja hapa chini ya comment na kumjibu, hususan wa Tanzania, lakini Harmonize alikuja hapa na kureply kwa kumwambia kwamba "Bloodline about to take you to Zanzibar bro Bobby Shmurda", yani akimaanisha kwamba akija Tanzania anataka ampeleke Zanzibar ili aweze kuona kisiwa cha raha jinsi ambavyo watu wanaishi vizuri kabisa. Kwa hiyo Bobby Shmurda mwenyewe ambaye ameshirikishwa humo ndani amemnyoshea mikono juu Harmonize na kumwambia kwamba ametengeneza wimbo mzuri kinoma noma, kitu ambacho tumeona ni nadra sana kuona msanii kutoka nchini Marekani umshirikishe alafu wimbo wako aweze kuupigia upatu namna hii. Diamond Platnumz alimshirikisha Rick Ross kwenye wimbo wake wa Waka Waka, lakini mara baada tu ya kumaliza kuweka maneno yake Rick Ross alimsusa kabisa Diamond Platnumz. Lakini pia wakina Omarion walifanya collab na Diamond Platnumz, nao wakaenda zao, hawakusema chochote kile. Lakini kwa upande wa Bobby Shmurda amekuwa ni mtu tofauti sana, lakini pia inaonekana ngoma hiyo imemkosha kinoma noma, ndio maana humo ndani amefanya unyamwezi ile mbaya. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Rapa kutoka nchini Marekani Bobby Shmurda ambaye ameshirikishwa na Harmonize kwenye wimbo wa I Made It ameibuka kwa mara ya kwanza na kutoa neno kuhusiana na huo wimbo. Kikubwa ameumwagia sifa sana kwamba ni wimbo bora, lakini pia amempa sifa zake Harmonize na amemwahidi kwamba atakuja Afrika ili aweze kuiona Tanzania, sehemu ambayo ametokea Harmonize. Na Harmonize amemkaribisha na kumwambia kwamba akija TZ atampeleka pia Zanzibar ili waweze kulabata vizuri kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.